Bana, niko naye hapa Steven Mapunda Garincha. Mambo yameshakwiva. Uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri.
Uzima wako uko vizuri kabisa?
Ah, mimi tena.
Au lalamiki?
Namshukuru aliye juu.
Bwana, Young Africans wanakwenda kutambulisha wachezaji wawili, yani big surprise, lakini mmoja tushampiga. Huyu wa pili Umar Faruk. Sio Faruk Shikaro.
Ah, ni Faruk. Umar Faruk.
Umar Faruk Komara.
Komara. Yeah.
Mambo ni mazito kweli kweli msimu huu.
Ah, mazito kabisa.
Msimu huu watu wamepania. Unajua kikubwa zaidi kilichowakera wananchi ni kuona watu wanakatiza kwenye eneo lao kwenda kuweka haja pale kwa sababu ya kusherehekea ubingwa.
Ndio.
Wakaona hizi dharau hizi, hizi dharau hizi, tukiendelea kuzichekea hizi zitatuharibia.
Ipo siku atakwenda pale pale kwenye kiti anachokalia engineer pale.
Yes, watu wakashusha.
Watatoa kitu.
Bwana vizuri eh?
Kabisa.
Hadi nyimbo iliimbwa bwana.
Eh, kabisa.
Simba kapata
Mzima.
Simba
kapata mtu mzima. Balaa.
Yanga imewakera mno. Yanga imewakera mno. Haiwezekani wachafue leo mji mzima.
Kabisa.
Sasa bwana Faruk, hii ni namba nyingine inaongeza ulinzi pale kwenye klabu ya Yanga. Bana, niko naye hapa Steven Mapunda Garincha. Utakwenda kusikia mengi na mazuri na zile small small details juu ya bwana Faruk ambaye mchezaji mpya ama beki mpya wakati ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kuungana nasi sasa sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, ikiwa napatiwa nguvu kubwa pia na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Tuko Dar es Salaam, lakini tunasafirisha mikoa yote Tanzania kwa gharama zetu. Cha kufanya, weka oda yako, piga simu mapema ili upate vitu kwa wakati kweli kweli. Mambo ni mazuri. Piga simu nambari 0782 055 044, 0782 055 044. Cisco, naweka oda yangu ya bati zinafika. Steven Mapunda Garincha.
Yeah.
Mambo ni mazito kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Umar eh?
Yeah,
Faruk. Mchezaji wa aina gani huyu? Na ni surprise kubwa kwa kiwango gani pale Young Africans anakwenda kuongeza ushindani na wachezaji ambao wanawakuta Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca, bila kusahau Dickson Job, the big brain defender. Naye huyu anakwenda kuongeza nguvu pale. Nini hasa ambacho unakiona? Lakini pia wako wengine hawa wachezaji wapya wa ndani kutokea pale
Mashujaa.
Mashujaa washatambulishwa. Nini ambacho nakiona kwenye eneo hili la safu ya ulinzi wa klabu hii ya Young Africans?
Yeah, kikubwa ambacho natarajia kwenda kukiona pale ni ushindani wa namba wa hali ya juu kwa sababu ukimwangalia Umar Faruk Komara ni mchezaji ambaye kwanza age yake ni age ya kuweza kupambana.
Ndio.
Amezaliwa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2000, ana miaka 25.
Very sure.
Kwa hiyo soon atatimiza miaka 26. Kwa hiyo bado yupo kwenye bato ya kuweza kupambana. Na kwa nafasi anayoicheza kwa age aliyokuwa nayo, maana ni age ambayo anakuwa na experience ya kutosha kwa miaka 25 mpaka miaka 30 ni mtu ambaye anaweza akapambana kwa sababu nafasi yake ni center back ambaye mguu wake wa nguvu anaotumia kuweza kumpatia ugali kwa uhakika ni mguu wake wa kulia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akakuofa pia kutokea upande wa kulia, lakini pia anaweza akakuofa pale katikati akavuruga namba zote. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza kama namba 4, anaweza kucheza kama namba 5, anaweza kucheza kama namba 2. Yaani center back mzuri sana ambaye Young Africans watakuwa wameweza kumpata. Amezaliwa katika mji mdogo wa pale Ivory Coast unaitwa Buk, lakini pia huyu ni raia wa Ivory Coast, lakini pia huyu kwa sasa current team ambayo anaitumikia inaitwa Golden Arrows FC ya pale Afrika ya Kusini. Na mkataba wake ulikuwa mfupi mno kwa sababu alijiunga tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025. Kwa hiyo ametumikia nusu msimu akiwa pale South Africa, na baadaye Yanga wameweza kufanya jambo kubwa la kuweza kuvunja mkataba na kuweza kumuingiza ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa namna moja au nyingine inaonekana ni kwa namna gani Young Africans this time wamekuwa na hasira kubwa sana za kuweza kuvunja hata mkataba wa mchezaji ambaye bado mbichi kuweza kuingia katika timu yao. Na ukiangalia mchezaji huyu amewahi kufanya kazi na Manqoba Mngqithi, kocha mkuu wa Young Africans.
Na amekuwa akivutiwa sana na mchezaji huyu, na kocha huyu ndo amekuwa akipushi sana dili hili kuweza kuileta ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo moja kwa moja ninamuona mchezaji ambaye atakwenda kuleta bato kubwa sana katika eneo la katikati, hususan kwa mabeki waandamizi wa katikati akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto captain, Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, atakwenda kuleta bato kubwa zaidi. Na kikubwa ambacho wameweza kukitazama ni kutokana na Dickson Job kutoka kwenye majeraha na sasa ameanza kurudi taratibu, wakati huo pale katikati kukiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Nafikiri kosa ambalo lilifanyika msimu wa mwaka 2024 25 alipokuwa amekosekana Dickson Job, baadaye alipokuja kupata red card Ibrahim Bacca, nafikiri unakumbuka kilichokuja kutokea. Aliweza kukosekana Ibrahim Bacca, aliweza kukosekana Dickson Job. Matokeo yake center back akaja akacheza Khalid Aucho na akaweza kufungwa na Mashujaa, wakaweza kufungwa pia na Azam FC. Kwa hiyo kosa hili Young Africans kwa msimu huu wamekuwa serious sana kuweza kulitatua. Kwa hiyo kwa huyu Umar Faruk Komara ni bonge moja la beki, ni bonge moja la defender ambaye anakuwa na matumizi mazuri sana ya kichwa, lakini pia ni mtu ambaye hata katika eneo la kushambulia katika set pieces, kama pale timu inaweza kuvutia kwenda mbele, amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba anaweza kaongeza numbers za wachezaji kwenye eneo la kufunga. Bwana Cisco, nakwambia huyu Umar Faruk Komara, Umar Faruk Komara ni bonge moja la defender.
Ndio. Okay.
Ni Komara.
Umar Faruk Bonge moja la defender.
Bonge moja la defender.
Tunakazia namna hiyo kwamba ni bonge moja la defender.
Kabisa.
Lakini watu wengi wakawa wana shaka kidogo kwenye eneo la ulinzi, wakisema Yanga wanatakiwa waongeze, ameongeza. Lakini wengine pia wao walikuwa wanasema Yanga kwa namna ambavyo wameongeza hawa wachezaji walikuwa hatakiwi kuongezeka mwingine kwenye eneo la ulinzi kwa sababu wako kina Job na wako pia wale ambao wametokea pale Mashujaa. Lilikuwa limetosha. Tumalizie namna hiyo, kweli Yanga ilikuwa haihitaji beki wa kati ama alikuwa anahitajika pia wa kimataifa kwa ajili ya kuongeza challenge kwa wachezaji waliopo kina Job na wengineo?
Of course haja ya kuongezeka kwa beki ilikuwa ni kubwa kwa sababu ya kwamba ukiangalia mabeki ambao waliopo pale Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca ni kweli mabeki ambao wamezoeana sana, lakini tukubali kwamba benchi la ufundi limekuwa benchi jipya. Kwa wakati mwingine lazima pia benchi la ufundi lijidhihirishe kwa aina ya wachezaji ambao wao watakuwa na uhakika nao zaidi. Kwa hiyo amewakuta mabeki ambao ni top defenders kwa taifa letu la Tanzania, top defenders kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ni kweli kabisa tunakubaliana katika hilo, lakini ukiwa kama coach lazima uweze kuweka wachezaji ambao wanaweza wakawa kwako wewe, kwanza unapata ile imani ya moja kwa moja kwamba huyu naweza nikamuingiza kwenye kikosi na akaweza kunipa kitu. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, kocha huyu Manqoba amefanya kazi na huyu mchezaji na pia anamfahamu vizuri, kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kuweza kumtrust na kumuingiza katika mfumo. Lakini pia kitu kingine kwenda kuongeza challenge kwamba anapokosana Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto au Ibrahim Bacca asiwe na uhakika kwamba mimi ndo nitacheza nafasi yake, aone kabisa kwamba kuna challenge nyingine imeweza kuongezeka. Lakini kitu kingine ambacho wamekiangalia Young Africans kwenda kuongeza exposure, kwa sababu unapokuwa na mchezaji ambaye ni professional, kuna kitu unakwenda kukiongeza, unaongeza experience, unaongeza exposure, unaongeza reference, umeona? Kwa vitu kama hivi pia vinakuwa muhimu sana katika kikosi na kuweza kuwajenga pia wale vijana ambao wanakuwa, ukimuondoa Dickson Job, ukimuondoa Ibrahim Bacca, ukimuondoa na Bakari Nondo Mwamnyeto, wale wengine wanakuwa wanaweza kujengeka zaidi kwa mtu ambaye ni professional. Kwa hiyo nafikiri na age yake ya miaka 25 kuja kucheza Young Africans, hii ni ushindi mkubwa sana kwa eneo la beki kumpata beki ambaye umri wake ni mdogo wa kuendelea kushindana na kuendelea kutoa bato ya kutosha.
Bana, mimi sina la ziada tu nikwambie Young Africans wameamua kutengeneza ama kukijenga upya kikosi chao. Bado tuko Mwanza, Tanzania kwenye maonyesho ya Nane Nane. Njoo ili uenjoy kwenye viwanja vya Nyamongolo. Huku ndipo ambapo Banko sasa wamekita kambi na sisi tupo kwa ajili ya kukupatia magodoro mazuri bora na bomba yasiyoumiza kichwa, mgongo, shingo wala kiuno. Mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Uncle Freddy. Tosha kusema wailalika.
Masalam.